Ghasia zilishuhudiwa hapa Nairobi wakati wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi walipoandamana kupinga mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu. Mwanafunzi mmoja alikamatwa akiwa na mtungi wa petroli. Pia maandamano ya wanafunzi yalishuhudiwa katika vyuo vya Tum, Jkuat na Moi. Odeo Francis ana maelezo zaidi.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Nairobi wameingia tena barabarani kuonyesha ghadhabu yao kupinga mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu. Ni maandamano yaliyoshuhudia ghasia katika barabara ya University Way iliyoko mkabala na Chuo Kikuu cha Nairobi, maandamano haya yakiwa ya pili baada ya maandamano ya wiki jana. Katika fujo hizo, polisi walimkamata mmoja wa waandamanaji wakidai alikuwa na mtungi wa mafuta ya petroli na sasa hivi anazuiliwa katika kituo cha polisi cha Central. Tulithibitisha hili kwa kunasa picha hizi. Wanafunzi walikuwa wamevalia sare sawia na za aliyekamatwa.
Hii ni ya maandamano. Hii ni suti ya maandamano. Unaona kama yako ni ya kazi. Hii ni hiyo kazi sasa.
Hii ni ya maandamano hii suti.
Yeah.
Kitendawili kikisalia petroli aliyokamatwa nayo ilikusudiwa kufanya nini na alikuwa anaipeleka wapi? Mfumo mpya wa ufadhili unaopingwa na wanafunzi katika vyuo vingine nchini, wengi wao wakiingia barabarani wakidai mfumo huo utawanyima maskini fursa ya kusoma.
We were actually demonstrating peacefully. We were peacefully wanted to take our petition to Jogoo House, to Dr. Beatrice Inyangala, the PS for Higher Education. But on our way, we met police officers who blocked us. Then they started rioting against us.
Usafiri ulitatizika katika barabara ya Machakos kuelekea Wote baada ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Machakos kuandamana.
Kibaki alitupatia free education and the money given to the ministry around 160 billion per financial year ni pesa yenye Kibaki alipata akianza kukuwa rais mwaka 2002, which is enough ya kupeana free education in this country. That is the conversation we should be having.
New funding model imefanya fee ipande, sitafanya satellite campuses zikufe.
Wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Mombasa, Jkuat na Moi wakisindikizwa na magari ya polisi nao walipofanya maandamano ya amani. Wanafunzi wanaopinga mfumo huo vilevile wanasema unawanyima usawa katika kozi mbalimbali.
And we have found this new funding model is uncouth and locomotion. And to us, we don't want, we want only three categories. We want only band 1, band 2, and band 3. The band 4 and 5, we don't want in this institution.
Naam, huku serikali ikishikilia kwamba iko tayari kuweza kufanya mazungumzo na wale viongozi wa vijana ama wanafunzi katika vyuo vikuu. Wanafunzi wa vyuo vikuu wanasisitiza kwamba kamwe hawatakubali mfumo mpya wa malipo ya masomo ya vyuo vikuu. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.